Nikasema oya, nataka sasa nijilipue. Hii ndio clip yangu ya kwanza kujilipua, wanangu kama mlikuwa mjui. Siku hiyo nimekaa ghetto, nikamwambia wanangu, oya sikia, mimi nataka nijilipue, nataka niende kwenye zebra. Pundamilia pale serious kabisa, magari yanapita, mimi niyasimamishe, afu nivuke kwenye zebra, afu niwaambie au basi. Watu wakaniambia, mwanangu, kama umechoka kuishi usitafutie sababu, wewe sema tukupe sumu ufe. Nikamwambia niko serious, unajua masiala. Wakasema wewe unazingua. Nikamwambia sasa tulia niwaoneshe mimi ni nani. Nakumbuka siku hiyo kuna mwanangu fulani anaitwa Saidi Kichwa. Nikamwambia mwanangu sikia, twende basi ukanishuti. Akazingua. Oh, acha masiala bwana, unachezea serikali mwanangu. Unajua ni masiala, unaweza kuwekwa ndani, unajua unaleta vitu ambavyo ni kuchezea wewe, unajua ni kosa. Nikamwambia mwanangu, wewe kama umeshindwa kazi acha. Nikamstua mwanangu fulani toka Zola. Tukaibuka pale. Nakumbuka tulianzia Mwenge. Tumefika Mwenge pale kwenye zebra sasa, nilikuwa sijavaa, nilikuwa sijavaa kofia, nimevaa tu kawaida. Nikamwambia mwanangu andaa kamera. Hii ni one take. Haina cha kurudia wala cha wide wala si cha close up wala nini. Hii ni one take. Ukichukua umechukua. Poa poa. Akaandaa mwanangu ile kamera. Mimi nikavaa fasta ile koti, kikoti cha ubasi kile, nikavaa trouser, nikavaa na ballet. Kuvaa ndo likawa kosa. Watu wakaanza, oya basi, oya, kwenye daladala watu wanasimama, oya oya. Nikashindwa kurekodi ile clip. Kwa sababu yani tayari watu badala ya kuniacha nishuti clip wakaanza ni oa, wanangu na wakubali sana. Yaani wanangu kaanza kushow love. Oya, sio huyu mwana ana trend. Watu wananifuata wanaomba selfie, tunapiga picha nini. Kwa hiyo nikawa nimefeli pale kushoot. Leo ikaniuma kichizi, nikasema siachi. Tunahama eneo. Tunaenda eneo ambalo halina watu. Eneo ambalo nilishindwa kushoot ilikuwa ni mpakani pale. Wanapita mpaka polisi yani. Wanashangaa, huyu afanda gani wa mchongo? Afanda amevaa gwanda yenye mikono mifupi, yani ina mifuko huko haieleweki. Watu wanashangaa, kaa basi, mpaka maaskari wanacheka nini. Kwa nikasema hiki kitu siwezi kukifanyia hapa, ikabidi nihame bwana. Nikaenda sehemu fulani inaitwa Rufungila. Pale huwa watu sio wengi kivile. Nikawa nimezivua zile nguo. Nimefika pale nikamwambia mwanangu andaa kamera. Akaandaa kamera tena. Nikavaa manguo fresh, nikavaa na ballet. Mwendo ukawa ule ule tena. Oya, walikuwa mpaka wanangu fulani hivyo bajaji, mabodaboda. Kipindi nimekaa pale hawajaniambia chochote. Baada ya kuvaa tu walivyoniona, oya. Oya mwanangu, hebu nipige picha na huyu jamaa. Ikabidi niwaombe, nikamwambia bro, naombeni ni shoot. Nikishamaliza ngoja tupige picha hapa. Yaani fresh tu kilo safi. Wakaniambia haina noma, watu wakakaa pale wakanisubiri sasa. Tena wenyewe ndo wakaanza kunipa sana ushauri, wa mwanangu, wewe vuka, hamna kuzingua, na wakawa wananisimamia sasa kwenye kazi zangu. Wananisimamia kwenye kazi zangu za kujilipua. Oh mwanangu sikia, unataka kuvuka hapa? Wewe vuka, hamna kuzingua. Wewe kuzingua sisi tunaingilia. Nikasema, mimi tena. Yaani mimi iko hivi. Mimi sio kwamba napenda kufanya vitu vibaya. Ila akitokea mtu wa kwanza akanijaza, huwa namfikiria. Akitokea wa pili, akitokea watatu, mkifika watatu, oh mimi najilipua. Hata akitokea mtu wa kwanza kusema Ndaro huwezi kunywa sumu, nitakuangalia. Akisema pili Ndaro huwezi kunywa sumu. Akitokea watatu akanijaza, oh mimi nainywa. Serious, mimi siwafichi, nainywa. Sasa wale wanangu kanambia, wanangu wewe pita, wakikuzingua sisi tunaingilia, walikuwa kama watatu hivi. Nikaona tayari idadi ya watu wa kunijaza ishatimia. Mimi nakiwasha. Nilichokifanya, zikaja gari za kwanza. Zilifika pale zikasimama ili tuvuke. Ila nataka kuvuka, wakavuka na watu wengine, tukawa kundi. Nikaona wataniharibia clip, watu watasema oh, walikuwa kundi ndio maana magari yalisimama. Nikasema nataka clip ya peke yangu. Yaani kwamba mimi ndio chanzo cha magari kusimama, afu niwaambie au basi. Waje nipige mradi wanangu wamecheka. Kwa hiyo nilichokifanya pale, nikawaacha ile round ya kwanza ikapita, magari yakaenda. Watu wakaanza kusema vuka vuka, naambia tulia, ni mimi najua ninachokitaka. Tumekaa pale, ikaja round 2 sasa. Nataka kuvuka, watu wakaja, nikasema ah, sio mbaya. Nikaweka gepu. Wakavuka watu, ile wanamaliza tu kuvuka hivi, magari yanataka kutembea, na mimi nikachapa mkono, subieni. Nikaanza kuvuka mimi mdogo mdogo. Magari yananisubiria, nibaki peke yangu pale katikati sasa. Nimetembea nifika pale katikati, nikasimama nikaangalia. Nikamwambia au basi piteni piteni piteni. Oh, nikacheki paka kuna gari fulani kama dereva anatikisa kichwa hivi. Ah! Nikarudi hivi, alafu niko serious kabisa. Yeye anavuka hivi, dada zinaanza kuvuka hivi. Oya wanangu kwenye daladala. Oya au basi au basi. Yaani daladala inapita natembea mpaka konda, dereva anatoa kichwa nje. Oya au basi. Nikasema ah, hata kama ningepigwa wanangu kunitetea wapo. Kwanza nisiongee sana, clip yenyewe hii hapa, mjionee wenyewe. Msiseme labda natunga story sijui nini. Hii hapa jiangalizie mwenyewe.
Au basi. Piteni, piteni.
Mimi tena najilipua. Wewe hata kama unahisi labda kuna eneo fulani unahisi ambapo unamhitaji Ndaro aje ajilipue, wewe niambie tu nije. Popote hapo unapohitaji wewe mimi nakuja. Hata mkijitokeza, kuna mtu mmoja aliniambia Ndaro, kama unajiamini nenda Lugalo jeshini kawapiga au basi. Akawa wa kwanza huyo, nikawa namhesabia. Akaja wa pili, Ndaro kama unajiamini nenda Lugalo kawachape au basi. Akawa wa pili, akabaki huyu mpaka sasa hivi sijampata. Wao wanangu akitokea watatu nyinyi nistueni. Akitokea watatu mimi naenda Lugalo. Nenda ukiwasha pale wananipiga mradi wanangu wamecheka. Yaani narudi mimi nachechemea. Oh, hospitali zipo kwa ajili ya sisi. Kikubwa wanangu hawana mbavu. Mimi nimeumbwa kuja kuchekesha duniani. Nachekesha wenye dhambi, nachekesha walokole, yani kila mtu yoyote, walevi, wasio walevi, yoyote anayekuja mbele ya macho yangu. Hata wewe ulioko mbele ya macho yangu nikiamua naweza kuchekesha na kuchekesha. Haijalishi una dhambi au umeokoka. Sababu awe ni chama gani, awe chama gani, awe nani mkubwa, mtoto wote mimi nachekesha, maana vichekesho vyangu havina chama. Sasa kuna watu wakanijaza tena bwana. Akaja mtu wa kwanza akaniambia, bana Ndaro, bana waseme wa Machame. Kawaseme wa Machame bana kwamba sio wanafanya nini wamezao sio nini. Akawa wa kwanza huyo. Nikasema mwanangu hamna hii noma, wanaweza kanizingua. Akapita wa kwanza, akaja wa pili. Oya, sikia. Hivi unaweza ukapiga makabila ukasema Machame, akawa wa pili huyo. Nikasema mwanangu hamna noma. Ila no, watanizingua. Akaja watatu, idadi yangu ikatimia. Akaniambia nitafanya wa Machame, nikasema wa kwanza alikuja, wa pili, wa tatu. Najilipua. Nikachapa bwana na wasema Machame. Clip yenyewe hii hapa bwana.
Mambo vipi?
Salama tu, niaje?
Shwari. Ewa, hii namba yani nilipewa na mshikaji wangu, nilikuona amekuweka status nikamuuliza huyu mtoto vipi, nikakuelewa nini, ndio maana nimekutafuta. Si fresh lakini.
Wema.
Alafu mbona unaongea kama Mchaga? Wewe ni Mchaga?
Eh, mi ni Machame.
Nini?
Machame.
Machame? Au basi acha tu, acha tu, acha tu.
Eh. Sasa kwa nini imekuwaje tena?
Acha. Koma, acha, acha, acha. Hao si ndio wanauaga wamezao ukishapata mali hao.
Oya, hii clip walini DM wa Machame. Walinishambulia. Watu oya, kwani ni uongo ni kweli? Oya, mwanangu anaua. Watu wanauliza Instagram anatumia jina gani huyu? Yaani watu wana support kazi, mimi nasema he. Wanasimama na mimi. Ogopa sana watu wasimame na mimi. Watu mimi wakisimama na mimi na kufanya chochote, chochote kile. Hata watu waje wasimame na mimi waseme Ndaro jiue, najiua. Unamjua Ndaro wewe kwa kupenda sifa. Kwa hiyo bwana, au basi ikawa kama hivyo. Nikawa nimeendelea, lakini mpaka kufikia hapa nipende kusema nina story nyingi sana kuhusu Au Basi. Sasa nikija tena round 2 nitawaambia Au Basi imenifanyia nini, familia yangu je imechukuliaje swala la Au Basi, familia yangu kama familia yangu. Sababu watu wanajiuliza hivi babake anamchukuliaje kuhusu Au Basi? Labda niwaambie tu kwa ufupi kabla sijaendelea kipindi kinachofuata. Au Basi mpaka ninavyoongea mzee wangu, inshallah Mungu sio no, nisivujishe au basi tuache tu. Nitawapa historia round 2 inayokuja kuhusu familia yangu imechukuliaje Au Basi, mafanikio niliyopata kwenye Au Basi, imenibadilishaje maisha yangu, kuhusu elimu yangu. Oh, kuna watu hawajui huyu jamani ni msomi, ni mwehu, ameishia la ngapi au ameishia kidato cha ngapi, amefika chuo, hawajui. Nitawaelezea, mtajua yote, msikate tamaa. Akaunti yangu ndio hii hapa. Subscribe, share, kila kitu wewe fanya unachojisikia. Nikija round 2 nitawapa historia ya vitu vyangu vote, yani mpaka mke wangu nitakuja naye mumuone. Kwa watu wanajiuliza hivi au basi kana demu. Jamani, kuna mtu ambaye ana demu hii dunia? Nipende kusema tu jamani, asanteni. Mimi naitwa Ndaro aka Mjeshi Kikofia, mzee wa Au Basi. Ukienda TikTok natumia Ndaro. Ndaro underscore. Ukienda Instagram Ndaro underscore. Ukienda YouTube Ndaro TZ. Bana, ni hivyo tu. Au basi acheni tu.